Ni siku nyingine tena kwa majaliwa yake Muumba tunakutana hapa ndani ya makao makuu ya Truth Media ambayo yanapatikana Sinza Vatican. Tunakuja kuzungumza mengi ya kimichezo. Kushoto kwangu niko na mwanachama na shabiki nguli wa klabu ya Simba anaitwa Dr. Mohamed Hamisi. Watu wengi wanamfahamu kama Mohamed Simba Sport Club. Lakini yako mengi ambayo nitaenda kuzungumza naye. Jana nikukumbushe tu zilitembea clip sana zikimhusu huyu bwana akisema Jean Baleke atashinda sana msimu unaokuja, akitabiri kwa msimu unaokuja atamaliza na magoli 45. Lakini si hivyo tu, baada ya mechi ya Yanga kuweza kutamatika, mwana uzalendo kamshinda, akasema furaha yake ni kumwona Yanga akipoteza pia mchezo unaokuja ambao utapigwa kule nchini Algeria. Nakuja kuzungumza naye mengi tu ya kimichezo. Muhimu usisahau hapo kusubscribe katika YouTube channel yako, kwani itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa ya kile ambacho kinajiri. Kaka Mohamed Simba, mambo vipi?
Safi brother, niambie.
Shwari.
Shwari kabisa.
Interview ya mwisho mimi na wewe tulizungumza kitu kimoja. Ulisema kuwa unatamani Yanga kuiona ikishinda ama ikimaliza mchezo hapa nyumbani. Lakini baada ya yale matokeo ukasema uvumilivu ulikushinda. Je, ile heri uliyomtakia mtani siku moja kabla ya mechi ilikuwa katika hali gani? Ni ulitoka moyoni au ndio hivi tu kuepusha lawama?
Sikumtakia heri. Sikumtakia heri ila uliniambia nichambue kisoka. Ukaniuliza swali nikasema ili Yanga aweze kufanikiwa hapa afanyaje? Nikakwambia ili aweze kufanikiwa anatakiwa ashinde nyumbani. Tulikuwa tunachambua mpira. Ashinde nyumbani maana yake home ground advantage aitumie vizuri, kama ni goli 2 plus kwenda juu ndio angekuwa na nafasi kubwa sana kujihakikishia kuchukua huu ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Ni swali ila sio kumtakia heri. Mimi siwezi kumtakia heri Young African. Obvious waishatukataa kupitia afisa habari wao Alikamwe siku ile pale Mbagala siku ya Ijumaa, ilikuwa siku ya Ijumaa, wakasema kwamba wao hawana ujirani na sisi na hawataki support yetu. Kwa hiyo mtu ambaye alishakukataa na unamkataa. Kwa obvious nimefurahi Yanga kufungwa na nimehuzunika kwa nini imefungwa goli chache. Alipaswa apigwe goli 4 5 ili mdomo ufungwe kabisa, na hiyo ni fundisho kwa watu wengine wote wanaokuja. Kujisahau na kujitapatapa hiyo mwisho. Haiwezekani unakwenda kwenye mechi kubwa unamtumia Juma Mgunda kama ngazi ya wewe kufanikiwa. Yaani unamdhalilisha mzee wetu na mheshimu hata pale ndani ya Simba. Mbali na kuwepo Simba Mgunda, hakuna mwana Simba hata mmoja anaweza kumtania Mgunda. Wanamheshimu sana yule mzee. Ni mzee ambaye ana heshima yake kwenye nchi, ni mzee ambaye ni legend, ameweka alama kwenye soka la Afrika, ameweka alama kwenye soka la taifa.
Kwa hiyo kwa kifupi, kufungwa kwa Yanga kulianzia hapo.
Kulianzia hapo, yani kujitapa kupitiliza, kuwa na confidence ya kupitiliza, washaona game imeisha, wako nyumbani, full house, wanajaza uwanja 60,000 watu. Kwa vitu vingi vya makosi, kumdharau Mgunda, kuona sisi Simba hatujafanya chochote kwenye Afrika hii, na wakati Simba ndo timu ya kwanza kuchukua kombe Tanzania, kombe la ligi kuu mwaka 1966. Simba ndo timu ya kwanza kupanda ndege mwaka 1938, ilialikwa na rais wa Ethiopia wakati huo Selassie.
Sasa kwa nini nyinyi kila kitu nyinyi mnapenda sana kutumia historia? Kwa nini tusizungumzie wakati huu ambao asilimia kubwa ya kizazi kinashuhudia kwa macho?
Wewe umezaliwa una miaka mingapi?
Na miaka 24.
Si ni historia hiyo? Si ni historia hiyo? Umezaliwa tarehe ngapi?
Nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 11.
Mbona hujafuta hiyo historia? Kwa nini unasema una miaka 24? Kwa sababu ni historia.
Sasa mimi sijakumbushia kuzaliwa kwangu na kukua kwangu. Sisi tunataka tuzungumzie yani leo hii.
Baada ya miaka 24 maana yake ulihesabu kuanzia moja. Hujahesabu mwaka 2023, umehesabu toka mwaka 90 na kitu iliyopita.
Sasa tutoke huko tu.
Ningekuuliza una umri gani ukaniambia mimi na mwaka mmoja
Ala.
au na miezi mitano, sio mwezi wa 5 huu.
Sasa twende tuzungumzie
Sasa tuzungumzie mpira kwamba lolote zuri la nchi hii limeletwa na Simba. Ndio maana nakupa historia ya Simba.
basi sawa.
Simba ndio timu ya kwanza kupanda basi.
Tutoke hapo. Timu ya kwanza baada ya kubadilishwa kwa majina ya michuano hii ya CAF inakuitwa CAF Confederation Cup, ilikuwa club gani?
Rais Karia juzi amewaambia pale media pale Azam TV, akawaambia nilikuwa niko njiani nakuja kwenye kipindi cha Azam TV, nimemsikiza mwandishi wenu anasema kwamba Yanga ndio timu ya kwanza kufika mashindano ya Afrika CAF. Sio kweli, ila namsamehe kwa sababu tu amezaliwa 90 hana hata miaka 30. Lakini nyinyi waandishi, sisi TFF ndio wenye mpira wa nchi hii na ndio wenye rekodi za nchi hii. Hii ni timu ya pili baada ya Simba kufika finali kombe la CAF.
Tuna miaka 30 baada ya Simba ndo amekuja Yanga. Kwa hiyo Yanga amefika hii ni mara ya pili kwa timu ya Tanzania kufika hapa baada ya miaka 30. Mwaka 1993 Simba ndio timu ya kwanza kufika kwenye kombe la Kafu, kufika fainali ya mashindano haya ambao kombe la Kafu kipindi hicho ndio kombe la pili baada ya klabu bingwa ya Afrika ambao ndio kombe hili ya shirikisho.
Timu ya kwanza kutoka Tanzania kumfunga TP Mazembe
Ni Yanga.
Aha. Na timu ya kwanza Tanzania kufunga timu kutoka Afrika Kusini
Afrika Kusini. Ni Yanga.
Ni Yanga. Kwa miaka hii ya karibuni Yanga ni bora.
Wamekuwa vizuri kwenye moment yao, tukatai.
Yanga ni bora.
Amekuwa kwa vizuri kwenye nafasi yake na kariba mashindano anashiriki.
Aha.
Ya, kuna kule ubora kwa nani? Bora kwa wasiojua. Yanga alikuwepo kombe la CAF Champions League kabingwa, mbona hakuendelea kudominate kama alikuwa bora?
Mabingwa.
Yanga sio bora kushinda Simba. Tofauti kati ya Yanga na Simba ni kwamba Yanga amechukua ubingwa wa ligi hii na amecheza kwa finali ka kombe dogo ka shirikisho.
Nyie mmesha.
Sisi tumekosa, tumeishia robo finali. Robo finali ya klabu bingwa Afrika ndo bingwa wa nani?
Sasa basi tuanze na jambo moja.
Robo finali na kuweka sawa mwandishi.
Twende taratibu, twende taratibu.
Mwandishi ni kuweka sawa.
Dr.
Subiri, subiri.
Mohamed, twende taratibu.
Ni kuweka sawa mwandishi. Robo finali ya klabu bingwa Afrika ndio kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Aha.
Hata ukiangalia trophy, pesa anazozipata mtu alifika robo finali ukizijumlisha ndio pesa anazozipata bingwa wa shirikisho.
Ah, twende taratibu.
Na kuhesabia. Na kuhesabia.
Twende taratibu. Sasa mimi ndo nauliza, twende taratibu, twende taratibu.
Uliza swali.
Tunataja malengo kila klabu wakati msimu unaanza. Malengo ya Simba wakati msimu unaanza yalikuwa ni yapi?
Kuchukua kombe la ligi tumekosa.
Mmechukua? Mmefeli.
Kuchukua FA tumekosa.
Mmechukua? Mmefeli.
Kuchukua ngao tumekosa.
Mmechukua? Mmefeli.
Kufika nusu kwa ubingwa Afrika hatujafika.
Mmechukua? Mmefeli.
Tumefeli.
Yote manne. Twende kwa Yanga.
Nakubali. Malengo yao kwanza ilikuwa ni kuchukua ligi.
Wamechukua?
Wamefanikiwa.
La kwanza.
Ilikuwa kuchukua kombe la FA.
Wako mguu mmoja.
Wako mguu mmoja ndani.
Ndio.
Ilikuwa kuchukua ngao, wamefanikiwa.
Wamechukua asilimia 50.
Ilikuwa kufika group stage ligi ya mabingwa barani Afrika, wamefeli.
Wamefeli. Tutokee hapo. Baada ya kufeli.
Au ndo malengo yao?
Tutokee sasa ndio nisikilize sasa. Wewe katika malengo yako manne yote umefeli.
Hata ya kwake yote kafeli.
Kafeli yapi? Ligi kachukua hajachukua?
Kafeli moja ambayo ni kimataifa.
Kafeli moja. Maana yake kwa kiasi, kwa kifupi yeye amefanikiwa katika malengo yake ya msimu huu kwa kiasi fulani kuliko wewe.
Mawili kwa kiasi fulani, mawili kuliko mimi, sikatai.
Kwa maana fupi umetoka kapa.
Of course nimekwambia tumetoa kapa, ndio maana tunafanya restructure ya kikosi ili tuelekee tuweze kupata season nzuri. We have a very bad, bad, bad season last previous season na msimu uliopita, two consecutive season tumekuwa na msimu mbovu, tumekosa kila kitu. We agree, we accept. Ndio maana tumekubali changamoto, tumekubali makosa, tufanye maboresho ili to move on, tuendelee mbele, na tumekubali kwamba tumepoteza kila kitu, lakini kupoteza kwetu tumepoteza katika moment ipi au katika mazingira gani? Leo unazungumzia leo timu pekee ambayo imefungwa na timu moja ni Simba peke yake. Yaani vilabu vyote vya NBC mpaka yule aliyeshuka daraja Ruvu Shooting. Timu pekee iliyofungwa mechi moja ni Simba peke yake. Tafuta, hakuna kama Simba. Na amefungwa na timu hii Azam.